Nasikia sukari imeingia 413. Na hiyo yote ni kazi yake Papa Mungu. Amina. Amina. Na ni miezi 8. Saa hii ndio tuko miezi 8. By the time tunafika 2027, sukari itakuwa imeingia 27,986 shillings. Unauza kashamba, unanunua sukari. Eh? Lazima hiyo shamba nayo utauza ununue sukari. Yaani serikali tulichaguliwa na Mungu kabisa. Na Mungu. Sijui wewe ndio Mungu uliamka asubuhi ukaenda ukapigia hii serikali kazi. Na itatufanyia kazi, itatufanyia kazi vile tunaenda kabisa. Saa hii bottom inaelekea up kabisa. Ile bottom ilikuwa chini ni juu. Saa hii tunachezea juu. Nasikia hata wengine mna complain hapa eti yo serikali mbona inataka kututax pesa, eti inatujengea nyumba, eti sisi wengine hatutaki nyumba. Hautaki nyumba namna gani? Serikali imegundua inakupatianga mshahara yote, badala ujenge nyumba unakaa nje. Unakula mshahara yote na unakaa nje. Mlidhani serikali haitagundua hamunanga nyumba? Mlidhani serikali haitajua eti hamtakai kujenga nyumba? Serikali lazima ikutax pesa ikujengee nyumba by force, by fire, by force. Upende unajengewa, usipende unajengewa. Huwezi kaa nje namna hiyo kama mifugo. Lazima ujengewe nyumba. Kwani we ni mimea? Unataka kukaa nje kwa nini? Lazima serikali ikujengee. Alafu hiyo serikali ikimaliza kukujengea, kukutax pesa ya kukujengea. Unaona sasa hii watatax pesa ya kujenga. Sijui mradi ya nayo ya kujenga itaanza lini na watakujengea wapi. Lakini wakigundua kwamba hata shamba yenyewe penye wanafaa wajenge hiyo nyumba hakuna, watakutax pesa ya kukununulia shamba by force. Hii vitu ni by force. Si mshahara hao ndio wanakupatia. So wanajua vile wataitoa. Sasa wakiitoa wakimaliza wanagundua hata hiyo nyumba yenyewe haunaga bibi. Sasa watakutax pesa ya kukununulia bibi. Unaona? Wakikununulia bibi wagundue kwamba huyo bibi pia watoto atazaa hawana school fees. So wakutax pesa wakulipiaga school fees ya watoto. Yaani kila kitu lazima utaksiwe. Serikali inataka kutufanyia kila kitu. Na hii serikali ni mzuri kabisa. Serikali nayo imechaguliwa na Mungu, ni mzuri. Unasema utaki kutaksiwa. Utaki kutaksiwa kwani wewe ni nani? Ha? Wewe ni nani? Na hiyo yote ni kazi yake Papa Mungu. Amina. Alafu mnajikutanga mnakashifu Mackenzie kabisa. Sijui tofauti yako wewe mwenye uliamka asubuhi ukaenda ukatuchagulia serikali ambayo inataka kutuua na njaa. Tofauti yako na Mackenzie ni gani? Wewe na Mackenzie mnataka kutuua njaa. Mnafanana kabisa. Saa hii serikali inanyakua tax mpaka unatamani afadhali ingenipatia tax ibaki na mshahara. Kwa sababu tax ndio mingi. Lazima utaksiwe. Maneno unataka kusema eti utaki, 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 wewe ni nani? Utaki namna gani? Nani alikwambia utaki? Unataka ni kujua hujui. Saa hii tunataka tujue maharagwe ni mboga, rosecoco ni mboga. Yaani serikali itatuonyesha mbona maharagwe ni mbegu na ni mboga. Unaona? Na hii ni serikali tulichaguliwa na Mungu kabisa. It's God. Na yote ni kazi yake Papa Mungu. Amina. Uliamka asubuhi ukaenda ukapiga kura utuue. Unadhani wewe tofauti yako na Mackenzie ni gani? Nyinyi wote mnataka kutuua njaa, rubbish.